Naitwa Ali, karibu kwenye ujana wangu na kocha George Ambangile, tupige na story kwa kile ambacho amekiona kuhusiana na timu zetu ambazo zimekata tiketi kuingia kwenye hatua ya kwanza ya kombe la klabu bingwa pamoja na shirikisho barani Afrika. Kocha, mambo vipi?
Shwari, kwema?
Kwema, uko poa?
Kopoa kabisa.
Coach, tumeona timu zetu zimepata nafasi ya kuingia kwenye hatua ya kwanza ya kombe la klabu bingwa pamoja na shirikisho, lakini pia timu yetu moja imeaga mashindano kwa maana ya Azam FC. Young Africans wamekata tiketi ya kuingia kwenye hatua ya kwanza. Historia bado inawabana kwa maana ya hawajacheza makundi tokea 93. Wanaenda kucheza na El Merreikh. Kwa namna ulivyoiona Yanga, kuna nafasi ngapi ama asilimia ngapi unaipa na Yanga kwenda kuivunja rekodi ambayo inawatesa kwa muda mrefu?
Nafasi inatokana kwanza mpaka watu wakiingia uwanjani. Huwezi ukaitoa nafasi kabla watu hawajacheza mechi. Na hata ukiwauliza mashabiki wengi wa Yanga waambie El Merreikh mmewaona hivi karibuni wakicheza, watakwambia hapana. Kwa hiyo haitokuwa sahihi kusema wana asilimia kubwa au ndogo, kwa sababu inabidi tuwaone uwanjani wakicheza mechi ya kwanza na El Merreikh. Yaani ukishacheza mechi ya kwanza tunapata taswira mechi ya pili itakuwa vipi. Lakini kwa hivi karibuni walivyocheza Ngao ya Jamii, walivyocheza mechi yao ya ligi na walivyocheza hizi mechi mbili dhidi ya Asasi, unaona ni timu ambayo iko kwenye kiwango kizuri sana na wanacheza vizuri. Na kuhusu nafasi tutajua na El Merreikh wako vipi.
Ni mapema sana kuifananisha Yanga ya Gamondi na Yanga ya Nabi,
Gamondi ana mechi ngapi mpaka sasa hivi? Si ajabu hazijafika hata mechi 10. Tumpe kwanza tuone na wenyewe watachezaje kwa muda mrefu zaidi. Nabi alikuwa na misimu takriban miwili. Kufananisha mtu mwenye misimu miwili na mtu mwenye mechi hazijafika hata 10 sio sawa.
lakini wenyewe wanaona wanasema kwamba Yanga ya Gamondi ni Yanga mwenye kasi, inatengeneza nafasi nyingi na inafunga magoli mingi, tofauti na Yanga ya Profesa Nasreddine Nabi.
Da, wameanza mapema unajua, walivyosikia Nabi anaondoka kulikuwa na kilio. Sasa kwa nini yani inakuwa ghafla hivi? Na nafikiri wasubiri pia waone na Gamondi. Yaani Nabi ambaye alitoa hadi makombe, unajua, wasubiri na Gamondi kwanza naye msimu mzima, misimu miwili, then watafika. Nafikiri mlinganisho utakuja pengine Gamondi pia naye akiondoka, afu utafananisha okay Nabi Gamondi ilikuwa, lakini ndo kwanza ana mechi hata 10 hazijafika tayari ushaanza kufananisha hivyo. Nafikiri ni mapema mno.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanalia kilio cha Yanga kukosa striker, yani kwa maana mrisi wa Fiston Mayele kwenye safu yao ya ushambuliaji.
Mimi muumini wa timu kufunga magoli, haijalishi nani anafunga.
Lakini watu walikuwa wanategemea kwamba kuna siku Konikoni kama alivyosema watu wanaweza kumsahau Mayele, lakini bado kuna ukakasi, watu wanahisi kama Konikoni bado kuvaa viatu vya Fiston Mayele.
Faida ya Mayele kufunga magoli ilikuwa timu kushinda mechi. Timu kushinda mechi unatoa mataji. Kwa kama watu watafunga magoli na kutoa mataji, mimi ni muumini wa timu kufunga magoli, sio muumini wa nani anafunga goli. Mimi sijali nani anayefunga goli. Mimi ninachojali timu kufunga magoli. Timu ikifunga magoli matano na nikiona wafungaji watano tofauti ndo ninafurahi zaidi. Kwamba maana yake hii timu haitegemei mtu mmoja kufunga magoli. Kwa hiyo ukiwa na striker atakayefunga magoli 20 beta safi, unashangilia. Ukiona timu yako inafunga magoli safi pia.
Pacome ni Zidane mtupu, ndo maneno wanazungumza wana Yanga. Wako sawa kumfananisha Pacome na Zidane,
Mashabiki huwezi kuwazuia kumfananisha mchezaji wao na mchezaji mwingine yoyote. Nikisema wako sawa nitakuwa ninadanganya. Wako sawa kwenye, yani huwezi kumzuia mshabiki. Yaani huyo mshabiki ujue angetokea labda kocha au nani anasema hivi. Mashabiki kitu chao kikiwa kizuri huwezi kuwazuia kufurahia. Watamlinganisha mchezaji yoyote wanaotaka wao. Wako sahihi kabisa.
lakini unapomtizama Pacome ni mchezaji wa daraja gani?
Tumuone mechi ngapi amecheza? 3, 4,
Amecheza mechi kama 5 mpaka sasa.
5 zimefika kwa Pacome.
Ngao mbili.
Zote zile alicheza kabisa ni full 90 minutes. Yeah.
Hajacheza full.
Yeah, ni mchezaji mzuri, hakuwa MVP kwa bahati mbaya. Yaani hakuwa MVP kwa bahati mbaya. Kwa ni mchezaji mzuri, mzuri tu, na nafikiri jinsi atavyoendelea kucheza watu watazidi kumuona ni mchezaji wa daraja kufikia kiasi gani. Lakini mpaka sasa alivyocheza ni ngumu sana kusema pale pale kama moja haikai mbili haikai. Lakini kwa jinsi alivyocheza unaona kabisa kwa mshabiki yote wa Yanga anajua kabisa tuna silaha nyingine hiyo hapo ambayo ipo katika kikosi chetu. Kwa hiyo Pacome eneo analocheza, Maxi, Azizi sijui, nafikiri Gamondi sasa hivi ana options za kutosha. Anaweza akaamua tu kama wachezo wote watatu kwa pamoja, aanze mmoja wengine waingia, wachaanze wawili mwingine aje kuingia. Kwa hiyo nafikiri ana mchezaji mzuri sana mikononi mwake.
Simba Sports Club Wanaenda kucheza na Power Dynamos kwenye hatua ya kutafuta kuingia group stage. Walicheza nao siku ya Simba Day. Kuna favorite yoyote Simba anaenda kuipata ama Power Dynamos anaenda kuipata kwenye mchezo wa kwanza?
Nafikiri favorites huwa zinawekwa hata na makampuni ya kubashiri, ndio maana unaona zile odds zilivyo, lakini mimi huwa ninaamini siku zote kwenye timu wanapoanza kukutana uwanjani, kwa sababu sitarajii kuwa mbinu ni zile zile, first 11 kuwa ile ile. Inawezekana Robertinho akabadilisha first 11 yake, inawezekana kocha Power Dynamos akabadilisha first 11, inawezekana mbinu zikawa tofauti kabisa. Kwa nafikiri mechi itakapocheza uwanjani unakuwa unapata taswira nini ambacho kinachotokea. Of course Simba ni bigger club, yani katika maeneo kama haya wameshafika mara nyingi sana. Kwa unaacha kwanza mpira uongee pale dakika ya kwanza inapoanza, unaona timu jinsi zinavyoset, mtu anavyoiset timu yake. Ni kama kuna watu waliamini Singida shughuli kashaimaliza mapema kwa JKU, lakini ilibidi washikilie mioyo yao mpaka mwisho ndio uone mpira jinsi ulivyo. Alikuwa na advantage ya 4-1, lakini umeona JKU kapiga 2 faster tu, watu wanaanza kushikilia mioyo yao, inakuwaje? Ndio football ilivyo. Kwa kusema mtu fulani ni favorite moja kwa moja, zinasemwa hivyo kwenye yale makampuni yetu ya kubashiri. Lakini kwenye football kiuhalisia, acha mpira kwanza ucheze uwanjani, unaweza ukashangazwa vile vile. Kwa hali ya kawaida, kwa mfano hata barani Ulaya jana mtu alikuwa anaamini Man City atajipigia Sheffield 5, lakini umeona balali ilivyokuwa. And that's football ilivyo.
Kuna pressure namna yote anaenda kuipata Robertinho kwa kuwa na wachezaji wengi ambao kila shabiki ama kila mwanachama wa Simba anatamani kumuona mchezaji wake anayempenda aanze kwenye kikosi cha kwanza.
Bila kuwa na wachezaji wazuri, ukifundisha klabu ya size ya Simba lazima kuwe na pressure. Simba, klabu ya size ya Simba, yani ukienda katika nchi yoyote ile unakutana na zile timu ambazo ni kubwa katika nchi husika. Kwa hiyo ukienda pale pressure ipo tu. Vyovyote vile pressure ya matokeo chanya ipo, ni kubwa mno. Kwa hiyo Robertinho yeye mwenyewe anajua.
Kwenye research yako ulishawahi kujiuliza ama ushawahi kupata ufumbuzi kitu gani kinawatesa Azam FC?
Mimi kiukweli mpaka sasa hivi sijui shida ni ipi. Yaani natamani atoke kiongozi wa Azam aseme bwana, si shida yetu kubwa ni 1 2 3 4 5. Kwa sababu wangekuwa na matatizo ya kifedha ningesema, wangekuwa na matatizo ya kimiundombinu ningesema, wangekuwa na matatizo hawana wachezaji wazuri ningesema. Lakini wachezaji wazuri wanao, miundombinu yao mizuri, fedha wana, uwekezaji mzuri. Ndio najiuliza kila kitu kila box lina tiki kwao, ni box lipi ambalo labda naweza kusema hili labda kuna shida sehemu. Kwa pengine wenyewe wanaweza wakaja siku watuambie, yani watutunuku mashabiki wa soka, jamani sikilizeni, msipate tabu, matatizo yetu sisi ni A B C D. Kwa sababu kinachotokea yani sio cha kuchekesha tena, ni huruma na inakwaza. Ukiwa mshabiki wa mpira unatamani Azam naye atanue muscles zake kwa mashindano ya kimataifa, atuoneshe nini ambacho anaweza akafanya.
Wale wanaoenda kuitupia lawama technical bench kusema mwalimu anakosea kwenye selection ya kikosi wako sawa?
Oe, kama Idris akifungisha kama vile tuwasemaje sasa? Akikosea kama vile Idris golikipa, goli limeingia kama vile ni kosa la mwalimu lile. Mchezaji akikosa goli 1v1 ni mwalimu anaingiaje? Kwa yani tusiangalie, of course yani target rahisi ni kocha. Timu ikifanya vibaya, kocha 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 kocha. Tunashindwa kuanalyze vitu vingine vyote. Wachezaji uwanjani wanafanya makosa namna gani? Makosa ni makubwa kweli kweli. Kosa ambalo alihitaji hata kocha. Hata ukicheza tu mtaani tu huko kwenye ndondo huko, makosa kama hayo bado wenyewe mashabiki watakulaumu. Haya, kwa nini sasa tumlaumu kocha? Kama hata mshabiki mwenyewe mchezaji akifanya lile kosa kwenye ndondo tu huko na unamlaumu, kwa nini upeleke tena kwa kocha? Kwa hiyo kocha atakuwa mwisho. Makocha wangapi wamepita pale Azam? Azam amepita makocha zaidi hata 10. Kwa kila siku tutasema kocha tu.
Kukosekana labda kwa mashabiki ama wanawatia pressure kwa walivyokuwa kwa Simba na Yanga pia inachangia wao kutokufanya vizuri.
Na kama mchezaji unahitaji pressure mashabiki ucheze vizuri, jiangalie vizuri kwenye kioo.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wapenda soka na wapenda timu zao.
Tupende mpira kabla ya kuzipenda timu.
Anakoja niseme asante kwa timu yako.
Asante sana.